Huku kuna kitu kingine kikubwa sana kipo ambacho kinanufaisha taifa hili, uwepo wa wanyama kwenye misitu hii. Misitu mingine kule hamna, huko Mbarali huko hakuna, hata huko Makete hawapo, lakini huku kuna tunu ya wanyama, na tunu hii inaendelea kutupa heshima ndani ya nchi yenyewe, kwa wilaya yenyewe ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha, lakini pia taifa letu, na tumeiweka kwenye eneo la utalii inayovutia walioko ndani ambao hawajawahi kuona wanyama, hata walioko nje. Na leo hii duniani kote sekta ya utalii imekuwa ni sehemu ya mapato ya nchi kwa ajili ya matumizi ya umma. Tumeona maeneo mengi watu wanakwenda wa mataifa mbalimbali kwenye hizo nchi na wanalipia ile pesa, inasaidia kujenga zahanati, shule na vitu vingine. Na sisi tuna bahati kwamba kwenye wilaya yenu tuna hilo jambo hapa, na linavutia sana wageni kutoka nje, lakini pia hata watu wa ndani. Tumeona timu mbalimbali za mipira, wanafunzi kutoka shule mbalimbali, wageni kutoka mataifa maarufu wanakuja kuona tu wanyama hao. Haya lazima tuyaenzi, lazima tukae pamoja, lazima tupange mipango endelevu. Mipango endelevu. Tusipokuwa na mipango endelevu, hicho kitu kinaweza kufutika kabisa. Tunafanyaje? Kwa wale ambao mnakuja sasa, hebu mtupe picha, tunafanyaje hili ongezeko la watu kwenye maeneo haya? Nini tufanye? Ongezeko la mifugo ya sasa, nini tufanye? Hilo ndo ambalo ningependa kusikia kutoka kwenu. Bunge letu kama ambavyo lilipata fursa kwa sheria zake na mamlaka iliyo nayo ya kujadili jambo muhimu linalogusa maslahi ya nchi, Mheshimiwa Bunge alipata nafasi ya kujadili jambo, na bunge kama nilivyosema awali, kazi yake kubwa ni kuishauri serikali namna bora ya kufanya kwenye maeneo mbalimbali. Na kwa hiyo mjadala ule wala waliangalia aspect ya utalii zaidi, tunakwendaje ili kuwa na mpango endelevu himilivu wa kuboresha utalii kwenye nchi. Kila mmoja akawa anatamka, anajadili, anachangia. Kwenye mlichofanya ilikuwa kwanza mseme tumewasikia waheshimiwa wabunge ambao ni kazi yao, wawakilishi wetu ambao kazi yao ni kuishauri serikali. Na ndio kwa sababu nikasema hebu waheshimiwa wabunge wapate uelewa wa kuielewa hiyo Ngorongoro nzima na maeneo haya Ngorongoro, Loliondo, huko Sale, waelewe ni nini kinazungumzwa. Na kazi yao wameifanya juzi Jumamosi ya kuelewa hili. Bado wanaendelea kuweka vizuri, wakishakamilisha watakuja hapa. Ingawa nimesema mwenyekiti wa kamati ya maliasili na utalii kwenye taarifa aliyoisoma kwa mara ya kwanza alafu ikajadiliwa, tayari alishaweka mapendekezo kwamba serikali ione namna kukutana wananchi wale, ijadili kwa pamoja. Mapendekezo haya yanafanana sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini sitaishia hapa Loliondo tu. Nitakwenda Ngorongoro. Sitaishia Ngorongoro tu. Ombi limekuja na ni sahihi la kule Sale. Nitakwenda na Sale ili niwasikie wana Sale wanasema nini. Lazima tuwe na muono tunakokwenda. Angalia ulikotoka, hali ilikuwaje, leo hali ikoje, huko mbele unatabiri kitu gani? Leo tulikuwa 8,000, leo 100,000. Je, miaka mitano tutakuwa wangapi? Panatosha hapa? Je, shughuli tulizonazo zitaendelea? Hayo yote lazima tuyaangalie sote kama pamoja, lakini bado serikali itasimamia kwa maslahi ya taifa. Nchi yetu ya Tanzania, mfumo wa ardhi na umiliki wake ni tofauti na nchi nyingine. Sasa kila nchi ina utaratibu wake. Ardhi Iliyo ndani ya mipaka ya Tanzania ni ya umma. Umma manake kila Mtanzania ardhi hii ni yake, lakini tumekasimu madaraka kwa Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti na nchi nyingine, ardhi ni ya mtu. Sasa nimesema nimefurahi hapa sijasikia likijitokeza, sababu mwanzo tulipokuwa tunakuja mtu akisema ardhi yetu hii tulipewa na Mjerumani. Mtu mmoja alisema za zamani, sio sasa. Tulipewa na Mjerumani. Mjerumani alikuwa mkoloni, alitutawala kwa sheria zake za kikoloni, ndio ilikuwa hivyo. Lakini tulipopata uhuru tukabadilisha sheria. Sasa sheria yetu inaonyesha kwamba ardhi ni ya umma kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.